Wakati tunazungumzia baadhi ya mikoa yenye uoto wake wa asili, uoto wa kipekee, uoto ambao una mazingira na mandhari mazuri, huwezi ukaacha kutaja mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa mingi ambayo inazalisha mazao ya aina mbalimbali. Mbeya ni mkoa pekee unaofahamika zaidi kwa uzalishaji wa zao la mpunga. Ukiwa popote pale kwenye soko lolote, ukikutana na zao la mpunga, yaani mchele, lazima utauziwa kwa bei ghali kidogo kuliko mchele wa aina yoyote. Kwa upande wa vilabu, Mbeya ni miongoni mwa mikoa ambayo ina timu nyingi sana zinazoshiriki ligi kuu ya NBC, yani ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini nikikumbusha tu hapo awali, katika miaka ya nyuma kuna klabu kama ya Tukuyu Stars ni miongoni mwa vilabu vilivyoipa mafanikio makubwa mkoa wa Mbeya, lakini pia vimewafikisha mbali na kuitambulisha Mbeya hasa kimichezo. J5 tupo hapa mkoani Mbeya kukuletea mahojiano mbalimbali ya wachezaji, lakini pia wadau mbalimbali wa soka mkoa huu wa Mbeya wanazungumziaje hii leo. Nikikwambia tu kwamba katika siku ambazo pengine Yanga wana furaha kubwa zaidi ni pamoja na siku ya leo wakiwa na maandalizi ya kuweza kupokea kombe lao hili la ligi kuu ya NBC mara baada ya kukaa miaka 4 bila kombe hilo, na kesho baada ya mchezo watakabidhiwa kombe lao, na baada ya mchezo wao dhidi ya Mbeya City utashuhudia kila kitu ambacho tupo hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo tumekuletea hapa kutoka mkoa wa Mbeya. Nipo hapa kwa ajili yako mtazamaji. Naitwa Emesto Eliudi, endelea kufuatana nasi ili uweze kupata matukio mbalimbali kutoka hapa mkoani Mbeya. Tupo hapa katika mkoa huu wa Mbeya na nyuma yangu hapa ni tawi la mashabiki wa Yanga, Young Africans Sports Club. Wameandika wenyewe kwamba kumchukia mwenye akili hakuufuti ujinga wako. Kumchukia mwenye akili hakufuti ujinga wako. Hili ni tawi la stendi kuu ya Mbeya na hapa ni tawi la Yanga. Sasa nipo na mashabiki ambao tunataka kujua kutoka kwao namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanapokea kombe hili la NBC kwa upande wa Yanga ambalo linakuja kukabidhiwa hapa katika mkoa huu wa Mbeya. Wenyeji wana jambo gani hii leo mara baada ya kupata neema hii ya kuwa kwanza kulipokea kombe hili la NBC kwa upande wa Yanga? Eh bwana, vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Poa poa.
Hebu tazama kamera kidogo watu wakufahamu sura yako vizuri. Niambie.
Poa poa mzee.
Mpo Mbeya kwa namna ambavyo umejipanga. Kwanza kabisa hatujafika mbali, unaitwa nani na kwenye tawi hili wewe ni kiongozi wa aina gani?
Mimi naitwa Ambele Kashiririka, kwenye hili tawi mimi ni mwanachama. Ni mwanachama kama mwanachama.
Kama wanachama mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapokea kombe hili la NBC kwa mara ya kwanza linatua hapa Mbeya mkiwa mkoa wa kwanza kabisa kupokea kombe hili?
Cha kwanza ni jambo la msingi, jana tumeipokea timu yetu vizuri, imefika Mbeya salama, tumeipokea kwa shamla shamla na tulijitokeza kwa wingi. Cha pili, kesho kutwa, kesho ni kwenda kuisapoti timu yetu, ni kwenda kwa wingi uwanjani kupokea ubingwa wetu wa 28.
Kwa namna ambavyo unaona sasa kesho Mbeya City wanaweza kufuta kuwatia doa kwa kuwafunga?
Hapana, hawezi.
Mbeya timu yenu ya nyumbani lakini mnasupport Yanga vipi?
Mbeya tunaisapoti, Mbeya City tunaisapoti. Yanga asipokuwepo, ila Yanga akiwepo tunaisapoti Yanga.
Kwa namna ambavyo unaona kikosi cha Yanga na cha Mbeya City, timu gani ambayo inastahili kushinda kesho?
Yanga 99%.
Kwa nini Yanga?
Yanga ina kikosi kizuri. Kizuri kupitiliza.
Vipi mashabiki wa Simba kwa upande wenu ambao wamekosa kombe mwaka huu, wamewasumbua sana miaka 4. Nyie vipi mmejipangaje kuwasumbua?
Tutawasumbua sana maana tutajitokeza kwa wingi, tutawasumbua. Nadhani mpaka sasa hivi hapa unaona mashabiki wa Simba kama hawapo vile.
Wanasema ndio wanaojaza sana uwanja.
Hawezi kutufikia, kesho wataona pale. Hivi tunaenda kukata tiketi, si unaona tuna kadi zetu hivi tumejipanga, tuko watu kama 50 kwenye tawi letu, tunaenda kukata tiketi. Tuko kama 150 tunaenda kukata tiketi sasa hivi.
Mnawakia kwamba uwanja wa Sokoine kesho utajaa.
Utajaa, ndio maana tunaenda kukata tiketi mapema. Yaani tunaenda kukata tiketi mapema, tunaamini uwanja utajaa. Kwa hiyo tupate nafasi lazima tukate tiketi mapema na tujisajili kidigitali.
Na kukumbusha tu kwamba Simba pale alifungwa goli moja na Pononga bwana alipeleka kilio. Vipi kwa upande huu?
Simba wale hawana kikosi wale, hawana kikosi wale mzee. Hawezi.
Unaona kwamba
Ila sisi ndio tunaelewa shughuli yetu. Sisi yani tumechukua ubingwa bila kufungwa. Sasa hizi tunaenda kumaliza ligi bila kufungwa.
Unawakia kwamba kesho hamtatia doa?
Uhakika kabisa 99% sisi hatutafungwa, tunashinda goli 4 pale.
Mayele hajatetema tena bwana.
Anatetema pale. Anatetema pale, uhakika. Uhakika.
Unalipi la kuambia wana Mbeya sasa ambao watajitokeza uwanjani ambao hawatapata nafasi ya kujitokeza uwanjani? Wote mashabiki wa Yanga.
Mimi nawaambia tu wengine wajitokeze uwanjani, wengine wakae kwenye TV tuangalie tunavyochukua ubingwa. Safi.
Bwana, shukrani sana.
Na mtazamaji, huu ni mwanzo tu wa kukuletea baadhi ya mashabiki wa hapa kutoka mkoa wa Mbeya. Hasa tumeanza na mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga kumradhi. Na nikwambie tu kwamba miongoni mwa vitu ambavyo mwaka huu vimeweza kuleta changamoto nyingine, uzuri wake ni mfululizo wa mechi mbili. Vigogo wa Tanzania, yani Simba na Yanga, wote watacheza hapa katika uwanja wa Sokoine kwa siku zinazofuatana. Yani kesho Jumamosi wanaanza Yanga, Jumapili wanamalizia Simba dhidi ya Prisons. Utakuwa mchezo wa aina gani? Tupo hapa hapa kukujuza kila kinachoendelea. Tutaendelea kukupa updates mbalimbali za aina mbalimbali kwa namna ambavyo matukio yanazidi kuendelea. Nyuma yangu hili ni tawi la Simba, tawi la stendi kuu ya Simba. Hapa ni tawi la mashabiki wa Simba ambao wanakuwa wanaisupport timu wakiwa huku mkoa wa Mbeya, wakati Simba ina makao makuu yake hapa pale Msimbazi jijini Dar es Salaam. Naanza na mashabiki wa Simba nao nikwambie tu kwamba wana kibarua kizito kuelekea mechi ya Jumapili dhidi ya Prisons FC. Bwana vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Naona vibe la maana, vibe la kutisha kweli kweli.
Aminia mwanangu, hapa ndo Mbeya, kila kitu unapata.
Ila kwa mbali inaonekana wanatisha hivi na kombe lao.
Ah, mwanangu, umeona kuna ubingwa ambao umepoa kama wewe toka mtangazaji toka umeanza.
Subiri kwanza, umepoa kwa namna gani?
Toka umeanza.
Yaani umepoa kwa namna gani?
Yaani wewe unajua makombe? Yaani wewe unajua makombe? Kuna ukombe ambalo limepoa kama hili. Yaani mpaka saizi Yanga wana kombe hawana?
Wanalo.
Wanalo. Ulishaona sasa kuna shamla shamla yote inayoendelea?
Inawezekana wanasubiri basi lao lile kubwa kubwa kidogo.
Ah, sasa yale maneno ya yule mtu ambaye tumemfunza sisi ambao tuna klabu kubwa, haya utawauliza wao. Kwenye hiyo klabu kubwa ndio maana kuna mitihani ya moko, mitihani ya national, hiyo mitihani yote ipo. Wale wamefanya vichekechea, sisi tunapeta huko kwenye mitihani ya taifa.
Mnakutana nao tena sasa hivi kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja.
Sisi tushatimiza lengo letu, tushawabeba. Sisi tumewabeba, yani kabla hawajachukua ubingwa, sisi tumeenda kule tumewabeba wako wanne. Kwa hiyo tunaenda wanne kule tushawabeba. Si kazi yetu kuwabeba, watajua wao. Wakitoleza watajua tena wao. Ndio hilo ndio kazi yetu.
Mpaka sasa bado hawajafungwa na timu yoyote Tanzania hapa. Vipi kesho Mbeya City wanaweza kufaulu ambao Mbeya City hao waliofunga nyie Simba?
Hapa ndo nyumbani baba, hiyo Mbeya City yenyewe si tuko nayo hapa. Ndio nyumbani. Kwa hiyo wasitake wasitake watakaa.
Ila wanatamba sana hivi.
Watake wasitake watakaa. Watake wasitake watakaa.
Unadhani kwa mchezo wa kesho, kumbuka nyie pia mnacheza Jumapili, Simba inaweza ikapata ushindi hapa mkoani Mbeya?
Kwa sasa sisi ushindi ni kitu cha lazima kwa sababu ndio tulichobakiza. Hatuna kitu ambacho tumebakiza. Ni ushindi pamoja na kuaga watu. Hivyo.
Bwana Bwalya na Wawa ameondoka. Mazingira na mapokeo ya mashabiki wa hapa mkoani Mbeya mlichukuliaje mara baada ya kupata taarifa za kuondoka kwa wachezaji hao?
So umeliona litimu sasa lenye upendo, unaona wachezaji wanaaga huku wanalia, wanataka kulia. Ndio litimu lenye upendo hilo baba. Ilishawagwaga hivyo, ilishaikuagwaga hivyo. Hao ndio mashabiki wenye upendo na ndio litimu ambalo lina upendo. Wachezaji wanaaga huku wanataka kubaki. Ndio Simba hiyo baba.
Hii ni ishara gani sasa kwa upande wa Simba?
Hii ni ishara ya upendo, timu imetengenezwa muda mrefu. Ukitaka ujue timu imetengenezwa, angalia yule pale bwana. Lile tawi linasafishwa. Matawi mengine ya kule ni machafu. Ile ndio tawi la Simba lile pale. Yule pale analipwa pale alipo, analipwa kwa mwezi 800,000 kwa ajili ya kusafisha tawi.
Analipwa kwa ajili ya kusafisha tawi.
Kamgoji yule pale 800,000 kwa ajili ya kusafisha tawi la Simba yule pale, ndio kazi yake. Ndio kazi yake. Tawi lenyewe limejengwa pale ni milioni 4. Milioni 4 ni gari ya kutembelea ya kwako wewe. Mimi sina mengi, mimi naenda.
Pamoja sana bwana. Bwana vipi?
Bwana safi.
Kama kawa. Naona mashabiki wa Simba hapa mkoani Mbeya mna vibe sana kama mna ubingwa vile.
Kama kawaida. Yaani vibe ulipo sababu tushazoea kula kuku. Kwa hiyo si kula majani tunaona kawaida.
Au sio?
Kuku tushazoea, kwa hiyo majani tunaona vibwagizo. Kwa hiyo hata watu wanaosema kwamba wanakuja kuchukulia ubingwa Mbeya, kutangazia ubingwa Mbeya, sawa na wewe umeshazoea kula.
Ubingwa washatangaza hapa, wanakuja kukabidhiwa kombe.
Kombe zinategemea na kombe gani? Kuna kikombe cha chai, kikombe cha uji. Sasa hatujajua wenyewe kikombe gani wanachokuja kukitangazia hapa.
Kombe la ligi kuu ya NBC.
Ni kwa hujanielewesha. Na ni kweli wametangaza hiyo sababu ni muda mrefu, miaka 4 sasa hizo hajachukua. Na walikuwa na hamu hiyo. Na hamu yao sio kwamba eti kimataifa, hamu yao kuchukua kombe. Na miporojo porojo za mitandaoni ni kwamba wenyewe wamechukua kombe. Waulize mara mwisho wamechukua kombe mwaka gani? Wenyewe ishachukua mara 3 mfululizo, tukaja tukachukua mara 4 mfululizo. Ni bao tosha hilo.
Bwana. Bwana vipi? Wewe mwana Yanga bila shaka wewe.
Safi blaza. Mimi mwana Yanga.
Unavyoonekana tuna uyanga Yanga fulani.
Sisi ni watani wa jadi hapa.
Au sio? Bila ngumi, bila ugomvi wala nini.
Ndio blaza. Ah, sina ugomvi, ndio nimekuja hapa nimewasupport kama wenzangu au mablaza nini. Kwa maana sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo ni utani wa jadi tu blaza.
Jana mmeipokea timu yenu ya Yanga na leo kesho itacheza dhidi ya Mbeya City. Unadhani utakuwa mchezo wa aina gani na namna ambavyo unaitazama Yanga sasa kuibuka na ushindi ni lazima?
Ni lazima blaza, kwa maana Yanga hata hivyo saizi sasa sisi tumeshakuwa mabingwa tayari. Kwa hiyo tunajua hao watakaa na watani wa jadi lazima tu tutawaliza, watalia pale pale blaza.
Bwana Mbeya City walifunga Simba vipi kwa upande wenu?
Ah, kwa kwetu, kwa upande wetu sisi sidhani, kwa maana Yes, kama hivi Simba kila mtu na mbabe wake. Simba mara nyingi nyingi akutanaga na prison ya Lukagi. Ila sikwambia sisi tutaruka tu blaza.
Pamoja sana mzee wangu.
Asante blaza.
Naam, hao ni baadhi ya mashabiki. Kama unavyoona bana, ni stendi kuu ya mabasi hapa mkoa wa Mbeya. Hapo ndivyo ambapo mabasi yanatoka katika stendi hiyo, na tupo hapa J5 kukujulisha na kuletea kila kitu ambacho kinajiri hapa katika mkoa wa Mbeya. Mimi naitwa Emesto Eliudi, twende pamoja.